In fact ni kwamba kila biashara unayoiona ni matokeo ya mtu kutatua changamoto au uhitaji wa mtu fulani.
Ya changamoto. Sawa.
Kwa pesa unaolipwa, pesa wanasema ni certificate of performance. Yaani ni zawadi au cheti unachopewa baada ya kuwa umetatua matatizo ya mtu.
Hiyo imekaa vizuri.
Kwa ni ile reward kwamba bwana, tunakupongeza umetatua matatizo yetu vizuri. Kwa pesa ndo hayo matokeo sasa. Unaona, kwa kila uhitaji unauona. Sasa ndo kama hivyo nilivyosema, changamoto ambazo zinazunguka. Mwandishi wa kitabu cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill alisema fursa zina tabia ya kupitia mlango wa nyuma. Ndio maana watu wengi sana huwa wanapishana nazo.
Sawa.
Unaona?
Wow.
Ya, kwa namna ambavyo zinakuja zinapita mlango wa nyuma, kwa mtu hawezi kugundua.
Na nyuma. Ni kweli.
Lakini anachomaanisha ni kwamba zinakuja kama matatizo, zinakuja kama changamoto. Kwa hiyo wewe ukiweza kugundua changamoto ambazo zinasumbua watu, ambazo zinatatiza watu kwenye eneo fulani na ukaleta suluhu, basi hapo tayari umeleta huduma. Suluhu yako inaweza ikawa kama huduma au bidhaa.
Huduma au bidhaa.
Yes, kwa hapo sasa unastahili kulipwa.